Right now tuko katika kitengo cha Ilikuaje, niko naye Wangui Njee ambaye anaishi na a rare skin condition kwa jina Vitiligo. Wangui, kwa msikilizaji ambaye sasa hivi amewasha redio na pengine haelewi na hajasikiza, hakusikiza ukianza kipindi, vitiligo ni nini haswa?
Vitiligo ni condition ambayo antibodies ni zile cells zinapigana na magonjwa kwa mwili wetu.
Okay.
Zina fight melanin cells.
Okay.
Melanin cells ni zile cells zina produce color ya skin yetu. So antibodies zinapiga melanin cells.
Okay.
So melanin cells haiwezi produce color ya ngozi.
Okay. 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 Ndio.
So ngozi inaturn inakuwa nyeupe.
Okay. So this was your former color, your chocolate.
Yes. Yes.
Okay.
Hapana, nilikuwa mweupe kabisa. Hii ni yenye imerudi sasa yenyewe. Situmii dawa, hakuna kitu natumia.
Ni ngozi yako.
Ni ngozi yangu inarudi yenyewe peke yake.
That was your former color, right?
My former color nilikuwa mweupe kabisa.
Okay.
Kabisa. Ndio.
Okay. So uligundua ukiwa shuleni unaambiwa ni chokaa iko kwa jicho.
Yeah, my friend aliniambia niko na choka hapa.
Ndio.
Tukajaribu kupanguza haikutoka.
Okay. Okay.
Tukaenda kwa daktari nikaambiwa unaishi na vitiligo.
Okay.
Ndio.
Ni wakati gani ambapo ilikuwa ngumu zaidi kwako wewe wakati ambapo ushajua na unasema ulikuwa kwa form 2, okay? Umeanza kumeza tembe, umerudi shuleni. Ni wakati gani? Maanake students can be bullies, eh? Yaani unawekwa chini ni kama unachekelewa.
Ndio.
Ni wakati gani ulipitia wakati mgumu sana baada ya kujua kwamba unaishi na vitiligo?
Na wakati nilimaliza Pangani Girls, sasa nikaenda university.
Ndio.
Hapo ndio nilipata wakati mgumu sana kwa sababu hapo ndio vitiligo ilispread, nikakuwa niko na patch nyeusi na nyeupe.
Okay.
So ukitembea hata unasikia mtu akisema, "Ah, huyo alimwagiliwa acid, aliibia mtu bwana," ama unasikia, "Ah, mko na curse kwenye familia yenyu, ndio maana umeturn hivyo."
Oh. Oh, laana.
Ungepata watu wataki kukusalimia, hata ukipanda matatu hakuna mtu anataka kukaa na wewe. So mara mingi nilikuwa navaa kofia, hoodie, alafu navaa earphones. Natembea ndio watu wakisema vitu nisisikie.
Okay. Yeah.
Na pia wakati huo nilikuwa na boyfriend.
Okay.
Nilipata boyfriend nikiwa kidato cha tatu. So wakati vitiligo ilikuja, akadecide tu kuniwacha hivyo.
Okay. Yeah.
Na ilikuwa ngumu sana kwangu, lakini nilizoea kuishi.
Oh dear. Yeah. Okay.
Alikwambia ni sawa, kama alisema ajui ni nini na what is happening to me, na ikakuwa ngumu kwake kukaa na mimi.
Okay.
Na it broke my heart, lakini nilivumilia.
I'm so sorry. Na kwa sasa uko katika mahusiano, imekuwaje maisha yako? Yeah.
Nimekuwa na mahusiano zingine mbili tatu hivi, na kuna moja yenye aliniambia haoni kama mi ni mrembo, anaweza pata warembo wengine wengi huko nje.
Okay.
Sijui mbona, ndio ajui kwa nini ni nini anafanya na mimi.
No way.
Na bado niliendelea kukaa naye hata baada ya yeye kusema mambo kama hayo, niliendelea kukaa kwa sababu nilikuwa najiuliza akiniwacha ndapata mtu mwingine wapi.
Okay. Yaani ulikuwa unaona ni kama nakufanyia favor.
Na it was, yes, that was a point kwa maisha yangu sikukuwa nimeaccept vitiligo na sikukuwa nimejitikia naishi na hii condition.
Okay. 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 Okay.
Na wakati ambapo nilijitikia nilimwambia ni sawa, enda, kwa sababu sasa niliona nisipojitikia hakuna mtu atanitikia.
Okay.
Watu watakuwa wanachukua advantage kwa sababu anajua hakuna mahali nitaenda.
Is there a warning sign?
Ya vitiligo hakuna, inakuja tu.
Yes. Okay. Ni kitu mtu anarithi pengine kwa familia?
Utapata kwa sababu nimetembea kaunti kama 40 nikipeana mafuta ya sunscreen, tunapewa bure na serikali.
Okay. Okay. Okay.
Sunscreen ina prevent hii skin ya mtu anaishi na vitiligo asipate skin cancer. So tunapeangwa sunscreen watu wanaishi na vitiligo na pia watu wanaishi na albinism.
Okay.
Napewa bure na serikali.
Okay.
Sasa vitiligo inaweza kupata at any point. Unaweza pata mtu alipata akiwa 1 year. Utapata kama sasa niliambiwa kuna wamama wamepata wakishazaa tu hivi wanapata vitiligo. Utapata kama mimi nilikuja 14 years, na utapata kwa zile familia nimetembelea, utapata kama familia yetu ni mimi peke yangu niko nayo.
Okay.
Ukienda familia mtu mwingine ni yeye.
Kwa hivyo sio kitu ati hereditary.
No, kuna familia utapata ni mimi mtoto wangu, ni mimi alafu mtoto wangu ako nayo na mama yangu pia ako nayo.
Okay. Okay.
Na ingine utapata ni mimi niko nayo na mtoto wangu lakini wazazi hawana.
Okay.
Ziko different.
Okay.
Utapata moja ni hereditary, ingine si hereditary.
Okay.
Ndio.
Wow. Tofauti kati ya vitiligo na albinism ni tofauti gani?
Albinism.
Maanake naona ngozi yako kidogo imenyooka sana kama mzungu vile.
Kabisa.
Okay.
Tofauti ni albinism unazaliwa nayo na vitiligo huzaliwi nayo.
Okay. Okay.
Vitiligo color yako ya your color yenye ulizaliwa nayo inaweza rudi.
Ukue venye ulikuwa kitambo. Lakini for albinism haiwezi.
Really? Okay.
Lakini pia vitiligo inarudi na inaenda, si kitu itapona kabisa.
Okay. So wow, eventually rangi yako itakuja kurudi.
Itakuja irudi tu yenyewe. Kama sasa yangu, si umeona nilikuwa mweupe, imerudi kabisa yenyewe na hakuna dawa natumia.
Naona inaanza kurudi kwa uso, eh? Okay. Okay. Wow. During that period unaposema kwamba ulikuwa hujajikubali kwamba unaishi na vitiligo, uliweza kuona pengine washauri, what was your support system?
Wazazi na my brothers, niko kwa familia ya brothers.
Okay.
So nilikuwa na supportiwa sana na wazazi, my brothers na pia marafiki wangu wa karibu sana. Walinishikilia, lakini pia kuomba ilinisaidia. I love praying a lot.
Really? Oh wow.
So I
Were you prayerful before?
yes. Unajua before, no, ni kwa sababu nilipata vitiligo nikiwa high school.
Hauna uhakika hiyo yes yako imetoka mbali. Okay.
Sasa high school najua ile kuomba ya high school ilikuwa kuomba ya kweli.
Yeah, see you.
Ilikuwa ile ya uombe ndio upite mtihani.
I know, right?
Lakini I'm a prayerful person naturally.
Yeah. Okay.
Hata hizi tattoo unaona zote ni za they are all about God.
Yeah, naona Jesus. Yeah, beautiful tattoos by the way you have.
And yes, I'm a very prayerful person.
Okay.
Hata nikipitana na watu Waislamu nawaambianga pia hao waombe tu, wafanye waombe Allah, wamwambie tu wape nguvu.
Okay.
Na pia we advise family members who have people living with vitiligo to really accept them and encourage them and not make them wasikuwe na stress, kwa sababu ukikuwa na stress, daktari kwanza wamesema, hata ukisoma kwa historia, ukikuwa na stress vitiligo it spreads haraka.
Okay. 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 Okay.
Hawafai kuishi maisha ya stress.
Okay. Hapo awali ulikuwa umesema kwamba kuna wakati ulikuwa unameza tembe ili isisambae kwa haraka, alafu ukakuja ukawacha. Ulipowacha ndio ikakuja ikalipuka. How was that?
Ili nilipoacha kumeza tembe ilikuwa mwaka wa 2012. It was the election period.
Okay.
Na saa hizo nilikuwa nimetafuta kazi kabisa nikakosa, lakini nilikuwa nimepata moja kwenye bank.
Kwa nini? Kwa sababu ya ngozi yako?
Ulikuwa unaenda unaambiwa hapana, unafukuza customer. Utapata watu wanaambiwa unafukuza customer. Mimi sijaambiwa nafukuza customer, lakini kuna vile mtu akikuongelesha unaona huyo atakupea kazi.
Yeah.
Lakini nilipata kazi kwenye bank moja, na nilipopata hiyo kazi, ungeona watu watakuja kwa tela yako, lakini watakuja kwa yangu, kwa sababu wanaogopa hata nisishike pesa zao, hela zao, ama nisishike kitu yoyote niwapee.
Yeah. Oh dear.
So nikawacha hiyo kazi, nikasema sasa hata matembe nikaacha the same point.
Okay.
Nikasema tu whatever happens ni sawa, nitajikubali venye niko. Na hapo ndio niliingia kwenye politics.
Okay. Oh really?
So politics was a way of coping, kwa sababu nimeacha madawa na sasa I am turning fully white.
Okay.
So politics ilinisaidia sana, na hata venye niliingia politics nikarealize watu huko nje wanatupenda sana, ni vile hawajui vitiligo ni nini.
Ndio.
So by the time mwambie mtu vitiligo ni nini, atakuwa ameenda mbali na wewe.
Yeah.
Lakini ukienda huko nje tuna try to
Sio ugonjwa ati unaweza kukuambukiza jamani.
hauwezi hata nikikusalimia, hata the only thing ni hatuwezi, kama watu wanaishi na albinism na vitiligo, hatuwezi patiana damu.
Yeah.
We can't donate damu.
Yeah.
We can't.
Really?
The hospitals do not allow us to donate blood because they say, wanasema vitiligo iko kwenye genes, na unajua genes ziko kwenye damu.
Why? Okay.
So watu kama mimi ama mtu anaishi na albinism hawezi.
Hawezi kutoa damu, eh?
Hawezi. So yes, nilitafuta different ways of coping after niache matembe, lakini ni ngumu,
Ala. Okay. So unasema ajira ya kazi ilikuwa ni ngumu, siku hizi ni ngumu pia kuwa katika mahusiano.
ni ngumu sana, lakini utapata watu wengi sana wanaishi na vitiligo na vitiligo, pole, wamesoma, lakini kupata kazi ni ngumu.
Yeah.
Hata kama amesoma, kupata kazi kwake ni ngumu, na ndio maana nimeanza kufanya kazi na serikali kusaidia watu waweze kupata kazi, ajira.
Inakuwa ngumu. Yeah. Okay. Ajira. Okay. Wangui Njee ambaye anaishi na skin condition kwa jina vitiligo. You can Google on that ili uweze kujua zaidi, lakini baadaye nitakuwa namweka kwa Instagram page yangu. By the way, what's your Instagram page kwa mtu ambaye pengine angependa kufollow na kuona?
Kuna page ya yangu yangu, hiyo lazima yangu yangu ni famous_in_my fathers.
Okay. Yako yako. Hey, famous underscore in underscore my underscore fathers underscore oh God.
It's very long. Underscore my underscore fathers underscore eyes. Lakini hiyo ingine ya vitiligo ni Vitiligo Ambassador East Africa.
Vitiligo ambassador.
Utapata hapo napeana sunscreen kwa watu kama mimi.
Okay. Awesome.
Tunawasaidia, tunaongelesha, tunawapea encouragement.
Okay. Wow. In the studio Wangui Njee, leo tukizungumza kuhusu skin condition kwa jina vitiligo. Una swali, wasiliana nasi 22494, nambari yangu ya SMS 0204445975. In the studio Wangui Njee ambaye anaishi na skin condition kwa jina vitiligo ameweza kutofautisha kati ya vitiligo na albinism. By the way, Unajua nilikuwa nakuangalia nashindwa, okay, is this, you know, huyu ni zeruzeru ama ni vipi? Lakini anasema zeruzeru ama mtu ambaye yuko na mtu ambaye ni albino anazaliwa nayo. Vitiligo inakuja baadaye kidogo. Okay? Na haijalishi ni katika umri gani.
Ndio.
Okay. Changamoto gani unapitia, my dear, kuwa na skin condition hii ya vitiligo?
Changamoto moja kama moja yenye nilikuwa nimekwambia tu ni kutafuta kazi. Utapata ni vigumu sana mtu anaishi na condition kama hii kupata kazi.
Okay.
So hata mimi mara ya kwanza kutafuta kazi sikuweza kupata kazi kwa sababu watu wengi walikuwa wananiangalia wanashindwa wakinipea kazi nitaweza kufanya kazi kweli ama sitaweza. Changamoto ya pili ni unaweza kuwa unatembea mahali.
Yes.
Hata nikatoka na wewe hapa nje saizi tutembee na wewe utaona hiyo changamoto. Utasikia watu wanatupa tu maneno mabaya. Huyu aliibia nani bibi, alifanya nini, unajua? Kwa sababu watu hawajui condition kama hii ni hawajui vitiligo nini.
Okay.
So watasema maneno mabaya ama waseme ulijibleach na wewe hujajibleach ama it's a curse in your family.
Ndio. Yeah. Yeah.
Hizo ndio changamoto kubwa, na pia saa zingine no, it is not painful, au kuna kitu unasikia, hauwashwi, haujikuni, hausikii uchungu.
Is it painful? Unawashwa? Okay. Okay.
Unaamka, haiendi, unaweza ona ikibadilika. So kuna masaa unaweza amka upate imeshabadilika.
Okay. Wow.
Si uchungu, hakuna kitu unasikia.
Nothing.
Nothing at all.
You, yani una
Lakini changamoto nyingine ni hatuwezi, kama mimi siwezi enda kwa jua, siwezi fanya kazi yenye niko kwa jua kila wakati. Siwezi kwa sababu ndachomeka, na ukichomeka unapata blisters.
Oh, really?
Na pia kupata skin cancer juu ya kuchomeka is very high.
Okay.
Ukienda kama sasa Kijabe utapata tuko na cases kama tatu za watu wa vitiligo na wengine ni watu wa albinism ambao hawakuweza kupata mafuta ya sunscreen yenye tunatumia tukienda kwa jua.
Okay. Okay. And sunscreen is very expensive.
So wakachomeka. It is, hata sasa nimetoka before nikuja hapa nilikuwa town na distribute sunscreen.
Ndio. Okay.
Kuna wanawake wawili waliniambia wameshindwa kununua kabisa na ni watu wa biashara.
Okay.
So walikuwa wanaweza kununua but sasa wameshindwa.
Ndio. Ndio.
Wakaniambia niwapelekee kwa sababu unaweza pata chupa moja ya sunscreen ni 2000. Alafu kuna after sun kila siku.
Na unataka lazima uipake kila siku.
Alafu kuna after sun, kuna yenye unajipaka jioni ukirudi nyumbani.
Ndio. Okay.
Inaitwa after sun.
Okay.
Hiyo ni pate ni 1800 na pia ununue lip balm. Lip balm ni kama 900.
Isichome lips zako.
Ndio. So utapata hiyo ni kama 5000, hiyo ni pesa mingi sana kwa mwezi.
Okay. Yeah.
Yes.
Utakula, utalipa rent ama utajipaka mafuta.
Ama utanunua. Ndio maana tunashukuru at least serikali inatupea bure.
Okay. Okay. Okay, actually that is where I was going. Unasema kwamba hapo awali ulikuwa kwa MCA Nyeri County.
Ndio.
Ukiwa katika siasa uliweza kusaidia vipi watu ambao wanaishi na vitiligo na watu ambao ni albinos?
Siasa ndio ilifanya hata nianze kuwasaidia. Before then sikujua naweza saidia watu actually.
Okay.
Venye niliingia bunge la Nyeri County kulikuwa na budget. So kwa hiyo budget nili make sure kwamba pesa ya mafuta ya watu wanaishi na condition ya vitiligo na albinism iko hapo na inawekwa every year.
Okay.
So utapata hata serikali kuu ikikosa kutupee mafuta, serikali ya county inanunua. Na so nikashikana na watu wengine my friends from other county MCAs, nikawaambia wapitishe hiyo motion kwa bunge yao.
Okay.
So utapata county mingi zimepitisha motion ya kwamba tukikosa kupewa mafuta na national government, serikali ya county itatupatia.
Okay.
Na pia tunaweza kuwapea watu kama sisi protective gear, hiyo ni shati refu na pia kofia ya kujikinga kwenye jua. Na pia wakati nilikuwa county nilianzisha Women, Youth and Persons with Disability Enterprise Fund.
Okay.
Hii fund ni yenye watu wanaishi na condition kama yangu wanaweza access pesa at a very low cost ndio waanzishe biashara zao.
Okay.
Na tukaona kaunti kama Nairobi, Mombasa, Machakos zilipitisha hiyo mswada, hiyo act, ndio watu wanaishi na condition kama yangu ama albinism waweze kupata pesa na kuanzisha biashara zao, kujitegemea wenyewe.
Okay. Okay.
Ndio.
Currently, unafanya kitu gani kujimudu katika maisha? Maanake my sister, running your lifestyle is very expensive. 5000 bob mafuta kwa mwezi.
Hapana, hiyo tunapewa bure.
Yeah? Na we ni mtu pia kwanza umesoma. Okay, unasema kwa sababu ya unaona ni kama people put you down katika ofisi, ukaamua kwamba you know what, I'm done, ukawacha kazi, ukaingia siasa.
Tukaingia siasa.
Kwa bahati mbaya hukurudi tena kama MCA wa Nyeri County. Sasa hivi unafanya nini?
Sasa hivi na nilianzisha Vitiligo Society of East Africa.
Oh, okay.
Vitiligo Society of East Africa tumeshikana na Nivea Beds of Nivea iko Delta Towers.
Okay.
Nivea, they give me free sunscreen wakati serikali hainipei.
Okay.
They give me free sunscreen na wanaweza pia kucater My needs za kutravel around na kupeana mafuta ya bure kwa watu kama mimi.
Okay. Okay.
So for now nafanya in collaboration na Nivea, na pia kuna kampuni zingine zimeni approach tufanye nao. Utapata kama Kwale wanasema if I need anything, kama ni maji, sorry, maji ama juices nikienda, kwa sababu pia tuko na program ya kwenda mashule tukiongelesha watoto about vitiligo, ndio watoto wenye wanaishi na vitiligo wasikuwe bullied.
Okay. Okay.
Utapata companies kama Kwale ama Coca-Cola wananipea soda ama juice ya kupea tu watoto tukifanya hizo talkings kwa shule.
Okay. Okay. Okay.
So currently napeana mafuta kwa watu wanaishi na vitiligo na albinism.
Vitiligo. Okay.
Sibagui, nikipata mtu anaishi na albinism nampea, mtu anaishi na vitiligo nampea, alafu tuna encourage pia. Utapata kuna siku kama Saturday tunaweza ita tu vikundi, tukae mahali tuongeleshe na tu encourage, tuwapee motisha kwa maisha.
Wow, thank you for saying that. Kuna mtu sasa hivi anakusikiliza anaishi ni albino na ana skin condition ya vitiligo. Kuna support system na inapatikana wapi?
Support system
Yaani kuna mikutano, watu wanakutana wapi, mnasaidiana vipi?
we sasa
Because you see, tuseme tu kweli ni kwamba sometime back ilikuwa ni kwamba kama wewe ni albino 00, inasemekana kwamba wewe ni pesa unatembea, you know?
ndio.
Wengi walikuwa wanachukuliwa, they kidnapped na kwenda kukatakatwa na kuuzwa. Ni vipi unasaidia kwa vikubwa ili kuweza kukutana, mna encourage each other?
Tunapatananga si sana sana kama sasa utapatana kwa sababu tuko na World Vitiligo Day yenye itakuwa June 25th. Sasa tuko kwa hiyo planning, utapata tunapatana mara moja kwa miezi 2.
Okay.
Hiyo ni tunawapea sunscreen, tunaongeleshana, tuna encourage each other.
Okay.
Hiyo ni ya watu wanaishi na vitiligo.
Lakini hakuna special forums currently.
No special forums, but zenye wakati zinatokea, the National Council of Persons Living with Disability inatangaza kuna forum kama hizi, please kujeni, watu waongeleshwe, waambiwe more about vitiligo ama albinism.
Okay. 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 Okay.
National Council of Persons with Disability coordinates forum kama hizo, kwa sababu hata Vitiligo Society of East Africa iko bado under National Council of Persons Living with Disabilities in Kenya.
Okay. Okay.
Yeah.
Wangui Njee ndani ya studio na swali kwake, sema nami, nambari yangu ya SMS ikiwa ni 22494. Tunamalizia mazungumzo yetu kati yangu na Wangui Njee ambaye anaishi na skin condition kwa jina Vitiligo. Okay. You can follow her. Okay. You can follow her or you will follow me, Massawe Japanni, Massawe double S Japanni double N, ili uweze kuona hiyo picha vizuri zaidi. Say your handle again.
Famous underscore in underscore my underscore fathers underscore eyes.
My dear.
Na hiyo ingine ni Vitiligo Ambassador East Africa, haina underscore.
Okay, why such a long handle?
Unajua hizi tulipata tukiwa vijana na sasa tumezeeka tunashindwa kubadilisha.
My God. Mimi hata nimeshindwa kukufollow.
Nitakufollow, I'll follow.
Famous underscore, famous underscore, sijui my father underscore, oh God. I can't catch up. Anyway, Wangui Njee, napenda sana attitude yako. What makes you like this? You know, you're positive, you're bubbly. Yani, hakuna kitu kimekuweka chini. Napenda sana jinsi ulivyo. Maanake hapo awali tukiwa off air uliniambia kwamba Massawe, leo hii nikatoka nje na wewe tutembee, unaweza kukasirika. Unasema watu huacha kazi wakuangalie.
Ndio.
Ya barabarani watu bado wanakuzungumzia.
Hata juzi nilikuwa nimeenda kupeana mafuta hapa Kiambiu Slums.
Ndio.
Unajua Kiambiu Slums? Hapa City Cotton on a Sunday.
Yes.
So nikaambia rafiki yangu since ametoka huko Kiambiu Slums anipeleke around, at least nikule huko, nisisemange sijai kula huko.
Okay.
Vile tulikuwa tunatembea huko on a Sunday, kila mtu aliacha kazi. Kila mtu aliacha kazi atuangalie. So nikaambia rafiki yangu akaanza kasirika, nikamwambia usikasirike, utazoea kwa sababu ukitembea na mimi lazima uzoee kuangaliwa.
Nimezoea. Yeah.
Na nilizoea kuangaliwa. I think I have so much courage.
Nini nakupatia moyo kwa maisha?
Ni serving people and just nikikuja nikupe mafuta na nikuongeleshe, nikwambie usiwaitikia mtu akuangalie, someone to look down upon you.
Okay.
Na usitikie hata zile vitu watu watasema huko kwa barabara zikuaffect. That's what gives me courage every day.
Okay.
Just waking up and going to encourage someone else. Because najua zile vitu tunapitia kama watu wanaishi na vitiligo, na najua how painful it can be at the end of the day ukienda kulala.
Okay. Okay.
So najipeanga courage too, kwa sababu nisipojipea courage, there are so many people who look up to me. So if I'm not courageous, who will they look up to?
Your future plans in the next 5 years?
Bado ndarudi Kwenye debe.
Okay.
Political.
Really? Yaani nasikia siasa ni kama drug.
Yes, siendi mahali.
Ukiingia ukionja unataka tu kurudi.
Siwezi toka kwenye siasa kwa sababu siasa ndio imenifikisha penye niko, nikaweza kusaidia watu wanaishi na vitiligo.
Okay. Unasema 2022 kumira kumira.
2022. Hapana, tutatumia hiyo, imetuangusha, tutatumia maneno nyingine, lakini 2022 nitarudi kwenye debe la East African Legislative Assembly.
Okay. Okay.
Ndio.
Wow, all the best.
Asante.
Kwa mzazi ambaye pengine alizaa mtoto anaishi na albinism ama alizaa mtoto na sasa akakuja kugundua kuna vitiligo, ama kuna mtu anaishi na hii condition, maneno yako ya mwisho ni yapi?
Vitiligo. Maneno yangu ya mwisho ni kuambia wajiitikie na wasiitikie mtu wowote
Aweke chini.
awaweke chini, na pia wajiitikie tu. Unajua usipojitikia, Massawe, utaishi maisha ambayo ni ngumu sana.
Okay.
So naambianga watu jitikie venye uko and kumbuka vitiligo is very beautiful.
Jikubali.
Hata ukiniangalia unaona beautiful.
Okay. You're beautiful, by the way. You are beautiful.
So hata ukipata mtoto ama mtu wote wa familia anaishi na vitiligo, mwambie they are beautiful, encourage them. It might be hard for them, but encourage them that they're very beautiful.
Okay.
Na wajiitikie tu.
Okay, watu wangu nawapenda sana. Mi nimeondoka, nimekwenda zangu nyumbani. Unaweza kupata interview hii kwa YouTube ya Radio Jambo.